Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi sana hapa kwa GIGY MONEY, baada ya GIGY MONEY bwana kuwa amemchana Mange Kimambi kwamba mbona alipochambwa na mamake Priscilla Mange Kimambi alikaa kimya. Why? Iko wapi ile nguvu yake kubwa ambayo watu waga wanamuogopea? Uko wapi ule ujeuri wake wote ambao waga anaonesha watu? Anasema mbona amekaa kimya? Kumbe akikutana na kiboko yake waga anakaa na yeye kimya, eh? Kumbe siku zote waga anaonea tu watu wasiokuwa na power, lakini pale ambapo anakutana na watu wenye power anakaa kimya. Na akamchana pia kuhusiana na issue ya no reform no election, anasema wenye akili wote wanajua unapigania tumbo lako katika jina eti la kupigania haki. Endelea kucheza na akili za Watanzania, lakini ipo siku. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema hii comment mpaka nimeitranslate lakini sijaelewa. Anasema na mimi naongea na mzungu mwenzangu ama. Huyu akaja akasema kwamba ukimaliza kucomment no reform no election unfollow hii ng'ombe. Huyu akaja akasema kwamba English hii ya caption by the way GIGY MONEY ameandika Kiingereza tu kwa sababu alikuwa na renga kumshukuru Yabo kwamba bwana asante mama kwa kuweza kumnyamazisha huyu devil shetani Mange Kimambi. Huyu akaja akasema GIGY MONEY mdangaji wa taifa, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, no reform no election na hatuchezi kwa sababu kwamba nataka kututoa kwenye mfumo. Anasema hatununuliki ng'o, no reform no election. Huyu akaja akasema no reform kama zote hapa. Huyu akasema kwamba we dada, hebu kaa kimya bwana. Huyu akaja akasema usitutoe kwenye hoja ya no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba hapa kweli GIGY MONEY hatutakusupport. Maybe muda mwingine utulie uache pombe 24/7. Anasema ili mambo yako private yasitufikie sisi public. Anasema Mange Kimambi is just doing her job as a gospel. Kama vile wewe ulivyo mlevi basi na yeye ni mbea. Unajua TMZ ya Marekani au E-News. Anasema huwezi kulaumu hizo platforms kwa kila ambacho wanakuwa wanakiposti. Anasema jilaumuni nyie wenyewe kwa kufanya vitu vya kipuuzi ambavyo wao wameona ni content kwao na kuingiza pesa. Bongo kungekuwa na paparazi wanao kufuata na makamera kama Marekani, mungemuona Mange Kimambi afadhali. Mbona waliotulia Mange Kimambi waga hawaposti kabisa? Hebu bwana, wakati we upo unapigana na Uncle T, sisi wazalendo tuko busy na no reform no election. Huna mchango wa maana kwenye jamii kama Mange Kimambi anavyotusaidia kufichua mafisadi. Kazi yako wewe ni kuamka na hangover tu kila siku. GIGY MONEY akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba to you Mr. and Mrs. my hangover. Anasema kwamba to you Mr. or Mrs. my hangover is never you are broken. So TMZ or E News, that is never my problem too. So you are in my account, I see kwamba so you are in my account. I see you as a fan to me. So you better lower your standards and bow down to me, GIGY MONEY. Fact is that I didn't send you to come to my account. So dear fan, I have given you a full cake, but for you, just take a piece of it, because I think that is what you deserve. Huyu akaja akasema kwamba hiki kizungu umekipatia wapi GIGY MONEY? GIGY MONEY akaja akasema hata wewe unaweza kuandika, nenda tu Google na Kiswahili chako fasaha, watakusaidia mai wangu. GIGY MONEY naye anasema eti Mange Kimambi anapigania tumbo lake. Da, haya, tufanye Mange Kimambi hana msaada kwetu. Wewe hapo GIGY MONEY unayoyafanya yana msaada gani katika jamii? Kutwa unajizalisha mauno na uchi.
Yangekuwa yanaleta utajiri, ungekuwa tajiri Afrika nzima Gigy Money. Huyu akaja akasema kwamba wewe mwenyewe unapigania tumbo lako kwa kukaa uchi na kumlilia Diamond Platnumz kila siku, no reform no election kwa kenge wa hedi wewe. Huyu akaja akasema wewe nenda huko bwana, huna mpango, huna mchango wowote kwa jamii. Huyu akaja akasema utatuambia nini mrevi mkubwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje ndio aweke taarabu no reform no election. Huyu akaja akasema mnataka kututoa kwenye mfumo nyie, hatununuliki. Amerudia by the way comment huyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba udangaji tu, mdangaji wewe unaongea nini? Mtu watu kwamba mtu watu yote uko the last person mwenye utaweza peana ushauri. Huyu sijui ameandika Kiswahili gani hiki. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, sisi kwa sasa tunaenda na yeyote anaye tufaa kuitoa hii kwamba kuitoa hii serikali madarakani. Anasema hatu kwamba na kutuletea haki awe kwamba awe muovu awe au mwema. Kwa sasa sisi ni wamoja. Hayo matatizo yako ya kujirekodi ukizagamuliwa ni matokeo ya utovu wako wa nidhamu na maadili. Anasema mengine sisi hayatuhusu, rekebisha mwenyewe mbele ya safari. So watu bwana ni kama wamemkataa Mange Kimambi kwa kila Gigy Money kwa kila ambacho ameweza kumchana Mange Kimambi kwamba kazi yake ni kudhalilisha watu, kazi yake ni kutukana watu, lakini yeye pia akakutana na Iyabu mamake Priscilla, kaweza kumjibu, lakini Mange Kimambi amekaa kimya. Sasa Gigy Money anataka Mange Kimambi aoneshe zile nguvu zake ambazo siku zote waga anazionyesha kwa watu kwamba ziko wapi.